Sasa wewe Madam Chief, sasa hii gari chafu kama yenye imepita hapa sasa hii, ikikugonga utafanya nini?
Yes. Ya kwanza atanipeleka sisi wote hoteli.
Ya pili
Ya pili atanipeleka hospitali.
na ya tatu,
Ya tatu ananinunulia shamba, ananijengea nyumba, ananinunulia gari kama yake hiyo chafu.
ya nne, ya tano na ya sita
Ya sita atanipea school fees ya watoto yangu yote.
na ya saba
Ya saba simtaki, hawezi kuwa bwana yangu yako na gari chafu.
na ya nane.
Ya chafu ya nane, wazazi wangu wanaweza wakamfunga.
Huwezi taka alete mahari ya tisa.
Na mimi simtaki juu amenigonga. Si bora ameninunulia shamba, ametupeleka hoteli sisi wote, amenipeleka hospitali, ameninunulia shamba, amenijengea, ameninunulia gari kama yake.
Sasa madam, aha, aha. Sasa Madam Chief, achana nayo. Wewe hali yake huko hayuko sawa.
Kwa nini?
Hivyo.
Utajua ni nani unashikia shikia hapa hivi hivyo.
Sikia.
Ngoja mzee, ngoja mzee, ngoja mzee,
We. Nini?
Achana ndugu yangu
We.
ngoja mzee.
kwanza.
Wewe.
Wewe na shida yako nini? Kila wakati kupeana watu wasichana wenyewe mimba. Kwani wewe hukumuona kama ni mwanafunzi?
Wewe sisi naye tulia. Tulia.
Sikiza.
Wewe hujui kenye inaendelea hapa.
Mwanafunzi ni hatia.
Hapana bro, kwani ni nini nyo unatuaibisha hivi?
Mzee, mzee tulia. Haya maneno tunaweza ongea mzee.
Tuongee nini?
Tulia. Haya tunaweza ongea
Umemharibia maisha. Una expect ako na vision ngapi umevunja?
na kama sio hivyo mzee, yeye naye angepatikana aje kama ingekuwa hivyo?
Sikiza, nikwambie. Huyu ni mwanafunzi na anastahili kusoma apate elimu bora. Alafu
Hata mama yake si alikuwa mwanafunzi.
sawa. Twende,
Ngoja mzee, ngoja mzee,
Kwanza binadamu,
harakisha, harakisha.
ngoja mzee, wacha
kwanza
Wewe
tumalize.
tueleze kwanza.
nitawafunga nyinyi wote.
Tufunge basi, lakini ngoja uona ni shida yako ninakwanga gani?
Ngoja mzee, wacha tuyamalize.
Mama alikukataza, ndio sasa tunaishi maisha ya shida. Ndio umeenda kubandika mtoto wenyewe mimba. Na kwani huwezi ona ni mwanafunzi?
Tulia sisi, tulia, tulia. Haya yataisha.
Nimechoka na wewe, nimechoka na vituko zako.
Sikiza, twende.
Ngoja mzee, ngoja mzee, haya yataisha.
Hautaenda, hautaenda, ngoja, hautaenda.
Wacha tuongee hivi. Wacha tuongee hivi.
Twende, twende, hautaenda, twende.
Down ukapigwa ukafuliwa.
Eh. Yaani upigwe na mako utandazwe, yani utandazwe vizuri hadi ukomee akili.
Haya. Upigwe.
Haizi nipiga mimi.
Akili zako zitakurudi wewe.
Utakonda.
Eh.
Utakonda, utapigwa tu moja na wafanana na mimi.
Kwanza alivyo mdogo anajipenda advice kama mdogo wangu.
Lakini wacha nikwambie, si ndoa zote hukwanga haya.
Usiolewe. Nakwambia yule baba anapigwa, anavunjwa vunjwa. Yule mwanaume amekaliwa chapati yule, eh?
Usiolewe dada.
Eh, huyo ni mwanaume mkaliwa chapati.
Tuuze sisi wa Mombasani. Eh.
Ah, nyi kwenu wa Mombasa, lakini mimi hawezi nikalia.
Utapigwa.
Ah, sasa vipi kuhusu mwanamke?
Haya.
Vipi kuhusu mwanamke kama wewe utatandazwa?
Wanawake wabaya.
Ah, wewe wacha niwaambie, hii ni umbea tu ya maboma za watu.
Ah, ujue maisha ya ndoa uyajui. Maisha ya ndoa uyajui.
Hakuna cha umbea, hakuna cha umbea. Maisha ya ndoa wajui dada.
Uyajui wewe.
Haya.
Eh,
Eh, ndio nataka kujaribu hiyo yangu itakuwa
Unagongwa. Haya.
utagongwa wewe, wacha
hawezi
Usimame tu
nikwambie.
nigonga.
kukuambia wanawake wabaya.
Eh.
Shida yenyu tu ni kufikiria mabaya,
Wanawake
Eh,
hakuna siku mtafikiria
wabaya,
eh,
mazuri.
wanawake.
eh,
Wambea.
Haya.
eh, maisha ya ndoa, maisha ya ndoa wewe.
Lazima tuwe wambea.
Wewe. Eh.
Uchungu wa kuzaa mtoto alafu unapea mimba.
Kwani mimi ni mwanaume mwenye uko unaniambia hapo uchungu?
Bro.
Ndio huyo, ndio huyo. Ndio huyo anakuja.
Niache, kwani mimi ndio nilikupa msichana wako mimba?
Wewe njoo kijana, njoo. Sikiza. We ndio unaitwa Mash wewe. Ni huyu. Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa.
Ngoja mzee, ngoja. Unanishikaje? Unanishikaje hivyo kwanza mzee?
Sikiza, sikiza. Nitakukatakata, nyenyekea.
Sasa
Mwambie nini imetuleta hapa, mwambie.
wewe unafanya nini huko?
Hii mimba ni yako ama ni nani? Hii una shida, ngoja.
Ngoja mzee, ngoja, ngoja mzee.
Ngoja wewe. Unapea mtoto mwanafunzi, unajua anasoma. Na unajua ninagharamika.
We nani amekuambia hii mimba ni yangu?
Sikiza, ninagharamikia kumsomesha kwa shida, alafu unakuja unampea mimba kirahisi rahisi tu hivi.
Na kwanza mzee, umekuja kujaje hapa na panga?
Ngoja wewe, nakukata. Nyenyekea.
Mzee.
Sasa.